Korona kuvamia taifa hili na ulimwengu kwa ujumla kuanzia mwishoni mwa mwaka uliopita na hususan hapa nchini kuanzia mwezi Machi mwaka huu. Leo ni siku ambayo serikali kupitia Wizara ya Elimu imetangaza kwamba baadhi ya wanafunzi wataanza kurejea shuleni, wanafunzi wa madarasa ya 4, 8 na wale wa kidato cha 4 na vile vile katika wanafunzi walio katika mwaka wa mwisho wa taasisi za elimu ya juu. Tumekuja katika shule hii ambayo ni kongwe zaidi, Nairobi School, katikati mwa jiji la Nairobi au nje kidogo ya jiji la Nairobi, kuangalia mambo yanakwendaje. Wanafunzi wa kidato cha 4 wameanza shughuli zao za kuwasili hapa. Tutakuwa tunakupeleka katika mchakato mzima kuhusiana na jinsi wanafunzi wanavyopokelewa hapa na taratibu zilizochukuliwa kuhakikisha kwamba wako salama dhidi ya maambukizi yoyote. Lakini vile vile, mtazamaji, tupo na waandishi wetu katika kila pembe ya nchi hii kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote kuhusiana na suala zima la ufunguzi wa aina yake wa shule katika maeneo mbalimbali humo nchini. Tunaye Bill Otieno, mwandishi wetu katika eneo la Taita Taveta mjini Voi. Vile vile tutakuwa tunajiunga naye Bernard Ojwang katika eneo la Rongo katika kaunti ya Migori na kadhalika. Tutakuwa naye Kevin Mutai katika eneo la Pwani mjini Mombasa na hali kadhalika Kelvin Mumo ambaye anatuwakilisha katika eneo la Makueni. Lakini kwa haraka haraka tu mtazamaji, ni kueleze jinsi mambo yalivyo katika taasisi hii. Kwa upande mmoja tayari wanafunzi wameishaanza kuingia. Hii ni shule ambayo ina historia kongwe, ni shule ambayo ina zaidi ya karne moja tangu ilipoanzishwa kabla ya taifa hili kujinyakulia uhuru. Wanafunzi wanafika katika hema hii na wakiwa hapa wanaanza kuandikishwa. Wapo wanafunzi, ikiwa ni shule ya kitaifa, wapo wanafunzi ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali humu nchini, na hiki ni kituo cha kwanza ambapo wanafunzi wanafika, wanasajiliwa, na wakuu wa shule hii wanatuarifu kwamba wanafunzi wameshaanza kuingia tangu asubuhi. Takriban zaidi ya wanafunzi 50 wanaweza kuwa wameshafika mpaka sasa, lakini zoezi hili vile vile linatarajiwa kuendelea kutwa nzima. Namuona huyu mwanafunzi kidogo tu nitazungumza naye kwa haraka haraka. Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri.
Jina lako nani?
Shalom Joshua.
Nani?
Shalom Joshua.
Shalom Joshua. Shalom, umetokea wapi wewe?
Kakamega.
Umetoka Kakamega. Umefika leo Nairobi?
Naam.
Uko tayari Shalom?
Niko tayari.
Changamoto kubwa katika kipindi hicho cha miezi 7 iliyopita ulipokuwa nyumbani, unaweza kusema kwa haraka haraka ni nini? Zungumza kwa sauti.
Changamoto kubwa ilikuwa sikuweza kukua kwa hizo madarasa za online classes. Yeah.
Taongeza sauti kidogo.
Sikuweza kuwa kwa hizo online classes nikikuwa nyumbani.
Haukuweza kupata nafasi ya kuwa katika online classes. Na sasa ni wazi kwamba mtihani wenu hautasubiri tena mpaka mwisho wa mwaka ujao na utafanyika mwanzo mwanzo wa mwaka ujao. Hilo nalichukuliaje kama mwanafunzi?
Kwa sasa nitajitayarisha tu vilivyo nipate kama niko tayari.
Umefurahi kwamba sasa safari itakuwa fupi? Watu walikuwa na wasiwasi kwamba mngekaa zaidi mwaka mmoja, kwamba huu mwaka ungepotea. Umefurahi kwamba leo mnarudi shuleni?
Naam, nimefurahi kabisa.
Una wasiwasi wote kuhusu maambukizi ya corona?
Wala sina wasiwasi yoyote.
Hakuna.
Naam.
Asante sana. Vile vile nina mwanafunzi mwingine hapa mtazamaji, na arifiwa na yeye ametoka katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, amesafiri tangu alfajiri na mapema leo ili kufika kwa wasa ufaao. Ndugu yangu, nakuta nani?
Oh, naitwa Samuel Nganga.
Samuel Nganga, umetoka eneo gani la Bungoma?
Bungoma Township.
Samuel Nganga, umechukuliaje hatua hii ya kufunguliwa shule kwa hasa nyinyi wanafunzi ambao ni watahiniwa wa kidato cha 4?
Nimeipenda kwa sababu tutakuja kufanya mtihani wetu mapema na hatuta waste mwaka ingine tena.
Kitu ambacho kilikuwa kinakupa wasiwasi sana wakati ambapo ulikuwa nyumbani na haujui mustakabali wa elimu utakuwaje, nini haswa kikubwa kilikuwa kinakupa wasiwasi?
Ni wakati nilikuwa nafikiria tutaongezewa miaka ingine katika shule ya upili kabla ya kuvuka daraja na kwenda chuo kikuu.
Mzazi bila shaka asubuhi amezungumza na wewe au pengine jana usiku akikutayarisha, baadhi ya wosia na ushauri ambao alikuwa anakupa wakati unarudi shuleni, alikuwa anakuambia nini?
Ameniambia nisome kwa bidii kwa sababu miezi 6 si mingi. Mtihani wetu unakuja, tutafanya mtihani wetu Machi na Machi si mbali, karibu karibu inafika.
Asante sana. Tutaendelea kuwa hapa mpenzi mtazamaji kuangalia mengi zaidi kuhusiana na matayarisho ya Nairobi School, lakini hata kabla sijamrushia mwenzangu Kelvin Mumo, nataka nizungumze tu na mwalimu mmoja hapa atueleze tu namna gani walivyojitayarisha. Kundi lote hili ambalo naliona hapa ni kundi la walimu ambao wako tayari kabisa. Wao walikuwa ni wa kwanza kuripoti katika shule hii na katika shule zingine. Kumbuka Wizara ya Elimu ilikuwa imewaagiza walimu wafike kuanzia wiki takriban majuma mawili yaliyopita. Na nina mwalimu hapa. Mwalimu, nitakuchachawiza kidogo, utanisamehe. Habari gani?
Salama sana.
Wanakuita nani?
Jina langu ni Bineli Okadia.
Mwalimu Okadia, labda kwa haraka haraka, naona mko katika mchakato wa kuwasajili wanafunzi ambao wanaingia, hali ikoje?
Hali iko salama, hali iko shwari, manake tuko tayari kuwapokea vijana wetu na tunaona tangu asubuhi wamekuwa wakiingia vizuri. Nadhani hata wale ambao hawajafika ni kwa sababu labda usafiri, unajua sasa watu hawasafiri usiku. La sivyo najua wangekuwa washafika hapa. Kwa hivyo tunawapokea, tuko tayari kuwapokea, tuko tayari kufuata maagizo. Tunaangalia, tunawapima joto ya mwili wakiingia ili tuhakikishe kwamba kila mtu yuko salama. Kisha wakishafanya hivyo tunawakaribisha tu, manake hawajakuwa shuleni kwa siku nyingi na tumefurahi kuwaona. Kwa hivyo
Mwanzoni mlikuwa peke yenu hapa shuleni tangu wakati wizara ilipoagiza mrudi mapema. Hali ilikuwa kwaje wakati huo walimu bila wanafunzi ndani ya shule?
nafikiri hali ilikuwa sawa tu kwa sababu hatukukaa muda mwingi. Nafikiri tulirudi tarehe 28 na tukawa kwenye hizo harakati za kuangalia, je, tutakuwa tumefuata mikakati ambayo ilikuwa imeulizwa na serikali. Tukawa tunaangalia madarasa, tumegawa, tukawa tunaangalia mabweni ikiwa wanafunzi watalala tukichukua hiyo mita 1.5. Kwa hivyo tumekuwa tukijishughulisha tu kujaribu kusafisha safisha na kuangalia hapa na pale ili wakija. Kwa hivyo tulikuwa tukishangaa walimu shuleni bila wanafunzi itakuwaje, lakini tukaona muda ulikuwa mzuri tu wa kutayarisha. Yeah.
Mtazamaji, nataka sasa nimpishe mwenzangu Kevin Mumo kutoka kaunti ya Makueni akupashe mengi zaidi kule aliko, na baadaye kidogo tukirudi hapa tutakuwa nakupeleka katika madarasa ya wanafunzi na mabweni yao ya kulala. Kumbuka shule hii ni moja kati ya shule za kitaifa, ni shule ya malazi, na hivyo basi tunataka tuangalie tu wanafunzi wanapolala wanalala vipi, wanatekeleza zile kanuni za mita moja, mpangilio darasani watakavyokuwa wanakaa vipi. Kwa hiyo sasa moja kwa moja nikupeleka katika kaunti ya Makueni kwake Kelvin Mumo. Kevin, uko wapi na nini kinaendelea huko?
Na Swale, kama vile ulivyosema ni kwamba kwa sasa niko katika kaunti ya Machakos na hapa ni katika shule ya wasichana ya kitaifa ya Kathiani, ambapo kwa sasa wasichana wanaofika katika shule hii ni kwamba kidato cha nne kinao wasichana 117, lakini kufikia sasa waliofika katika shule hii ni wasichana 45. Na wakati wanafika mahala hapa, kwanza wakifika katika malango makuu ya shule hii wanaoshwa mikono kutumia sanitizer ama hand wash, na baadaye wanafululiza moja kwa moja hadi katika hema hili ambalo liko mahala hapa, hivi basi kuweza kukaguliwa, na baadaye labda wanaingia katika chumba hiki chao, na baadaye basi wanapelekwa katika mabweni. Na hivi sasa basi tutaungana na mzazi mmoja ambaye aliweza kufikisha mtoto wake hapa asubuhi, atueleze labda hali iko namna gani. Karibu mzazi, simama hapa, labda tueleze hali iko namna gani tangu ulipofikisha mtoto wako hapa.
Na hapa kusema ukweli, hapa vile naona mimi ni mzazi hapa na msichana wangu ako form 4. Vile nimepata hapa Kathiani Girls, nimepata mipangilio iko sawa. Nimependezwa na vile kutoka kwa gate vile wamejipanga vizuri. Isipokuwa kuna challenge ya hii maisha, lakini lazima kama wazazi tujimudu. Cause watoto kurudi shule ni kitu ya maana sana. Hiyo serikali wamefanya vizuri. Ile kitu kingine, kama mimi mzazi niko na challenge, niko na mtoto kwa class 4, grade 4, class 8 na form 4 hapa Kathiani Girls. Sasa saa hii nikitoka hapa naenda mpaka wote, napeleka hao wengine wawili. Nimefurahia na vile nimeona hapa mipangilio ya Kathiani Girls hapa. Asante.
Na utaniruhusu niweze kuzungumza na mkuu wa shule hii aweze kutueleza pia changamoto anazokumbana nazo wakati anapokea wanafunzi hapa. Karibu.
Asante sana. My name is Damaris Munyao. I am the principal We are actually ready. We are following the government guidelines, except a few challenges. And then the girls are back to school. We have 178 from 4. They started coming as early as 8 in the morning. Now, half of them are back to school. And the girls are happy to be back to school. And at the same time, we have been ready since the ministry's directive. We come to school on 29th. We have been here and we are ready to teach. Actually, we have shared all the lessons. Teachers are ready. All the teachers are in school and we are ready to continue learning. And at the same time, the girls are also excited to be back to school. Thank you.
Asante sana. Huyo ni mwalimu mkuu, na hali hivyo ndivyo ilivyo katika shule ya wasichana ya Kathiani. Moja kwa moja nitakupeleka hadi Taita Taveta kulia na mwenzangu Bill Otieno.
Naam, shukran kabisa mwenzangu Kevin Kisulu. Niko mubashara hapa katika kaunti ya Taita Taveta na kwa sasa niko katika shule ya msingi ya Mwanyambo ambayo ipo katika mji wa Voi, na kama unavyoona shughuli imerudi katika hali ya kawaida. Hii yote ni shule hiyo, na hapa nyuma yangu ni madarasa ambayo yanaendelea kutengenezwa, na pale nyuma yake tu nimeambiwa kuna sehemu ambayo imewekwa ambayo imetengwa, ni endapo kuna mtu ambaye ama mwanafunzi atakuwa mgonjwa anaweza kuwa ataekezwa katika sehemu ile. Lakini pia kando yangu hapa niko na wanafunzi wawili ambao ningependa kuzungumza nao. Labda kama ungesongea karibu unielezee kwa majina unaitwa nani, alafu niambie, je, umefurahi kuwa shuleni leo? Takushikia.
Kwa majina naitwa Anastasia Oside na nimefurahia kurudi shuleni kwa maana vitu vimewekwa vizuri na tuko na uhakika kwamba hatutashikwa na hiyo ugonjwa. Mashuleni, madarasani tunaketi ipasavyo, hatushikamani na kila mahali tunaona kuna mitungi ya maji na kila mwanafunzi ako na hand sanitizer. Hata kama maji haipiti vizuri kwenye tap, mwalimu mkuu na Tavevo wanaangalia hiyo neno.
Maswala. Naam, shukran kabisa. Acha nikuulize tu swali ambayo umeona janga la corona ni janga ambalo ni hatari na imeweza kupoteza maisha ya watu. Nyinyi mmeweza kurudishwa shuleni na hapo awali mlikuwa mmepelekwa nyumbani kwa ajili ya kutosambaza vile virusi. Saa hizi je, uko na ukakamavu wa kutosha kuwa utakaa hapa shuleni kando na kuwa na kuna maji ambayo imewekwa kando na kuna mipangilio mizuri ya madawati?
Ndiyo niko nayo kwa sababu mwalimu mkuu ametuahidi kwamba kila kitu imefanyika vipasavyo.
Naam, shukran kabisa. Wacha nizungumze na mwanafunzi mmoja hapa, labda usongee hapa, unieleze kwa majina unaitwa nani na leo mmefungua shule, wajihisi vipi?
Kwa majina ninaitwa Jamal Hussein na leo najihisi sawa kwa sababu walimu wametulinda na hata kila mtu ako na barakoa na amebeba sanitizer.
Yeah. Na nikuulize kama jinsi mmeweza kufungua, wewe uko darasa la ngapi?
Mimi niko darasa la 8.
Umejitayarisha kufanya mtihani huo muda ambao umekuwa nyumbani, umejitayarisha kutosha ama unaona mpeo muda zaidi baada ya vile mmerudi shuleni?
Nimejitayarisha kutosha, lakini pia walimu wanang'ang'ana vile vipasavyo na pia watatusaidia mpaka tupite.
Naam, shukran kabisa. Kama unavyoona hao ni walimu wao tu pale nyuma, na sitazungumza nao kwa sababu wakati, lakini ni hali ambayo iko hapa. Nimeweza kujionea hapo awali, kumekuwa na jerrycans ambazo zimepangwa, mitungi ya maji ilikuwa imepangwa katika kila darasa, na at least wako na takriban wanafunzi 8 katika kila darasa. Na pia nyuma ya jengo hili kuna sehemu ambayo imewekwa, ni sehemu ambapo endapo kuna mmoja ataweza kuonyesha zile dalili atakuwa akipelekwa pale. Ni hayo tu ambayo niko nayo kutoka kaunti ya Taita Taveta. Tutakuwa tunakuletea mengi katika habari zetu za saa 1 na za saa 3. Ningekuwa nakuelekezea usukani kwa mwenzangu, kwako.
Naam, shukran sana mwenzangu Bill Otieno. Na mtazamaji, hapa tutakuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti 001, kaunti Mombasa. Na hivi sasa mtazamaji, kando na mimi hapa ni wanafunzi wa darasa la 8 ambao tayari wameanza masomo yao, na unaangalia kwamba ule mpangilio ambao umewekwa darasani mtazamaji ni kwamba wanafunzi wanakaa kwa umbali wa mita 1 mbali kando na mwingine, na waangalia kwamba pia kuna Viuzi ambayo pia wamewekewa hapo ili kuweza kuhakikisha kwamba wamesafisha mikono yao kikamilifu. Na mtazamaji, mapema leo tulipofika hapa tuliweza kushuhudia mamia ya wanafunzi walipokuwa wakimiminika hapa shuleni, wanafunzi wa darasa la 4 na pia wanafunzi wa darasa la 8, na walipoingia kwenye lango kuu walipimwa joto mwilini na vilevile pia mtazamaji kuweza kunawa mikono kabla ya kupata mafunzo tofauti kuhusu ugonjwa wa COVID-19 na jinsi ya kujikinga kutokana na maambukizi ya virusi hivyo. Na kwa hakika mtazamaji, vile vile waliweza pia kupewa barakoa na kuhakikishiwa kwamba kila wanapofika hapa shuleni ni lazima wawe wamevalia barakoa. Na kwa hivyo basi ni swala ambalo ni muhimu sana ili walimu kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuzingatia yale masharti ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya ili kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi umeweza kudumishwa. Na vile vile tunaarifiwa kwamba kuna hata baadhi ya shule katika eneo hili la Pwani ambapo wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu walihitajika kwenda tu shuleni kuchukua vifaa vyao, kwani wanafunzi walioruhusiwa tu shuleni ni wanafunzi wa kidato cha 4 pekee. Na cha muhimu pia mtazamaji ni kwamba kulikuwa tu na baadhi ya malalamishi kutoka kwa baadhi ya wanafunzi, kwa sababu kwa mfano darasa la 8 ni wanafunzi 117 pekee walioweza kufika kwa leo, kwa sababu kwa ujumla kunakuwa na wanafunzi 145, lakini wale waliosalia kulikuwa na tetesi tu kutoka kwa baadhi ya wazazi ambao walikuwa wanapiga simu shuleni wakitaka kujua usalama wa watoto wao. Lakini vile vile mtazamaji, unaona kwamba mpangilio ambao umewekwa hapa shule, hayo yote 9 10 ni kuhakikisha kwamba watoto wako shuleni salama salamini. Na tuliweza tu kuwahoji baadhi ya wazazi na hata mwalimu mkuu wa shule hii, na hii hapa kauli yao.
Tumeona mazingira yako sawa, madarasa yamepangwa vizuri, hizo sanitizer, mambo ya kuosha mikono iko sawa. Twashukuru wamejiandaa vizuri.
Watoto warudi wasome na sisi ngaa waendelee mbele, sio kila wakae nyumbani kupoteza muda.
Tunachoomba zaidi ni Magoha kuangalia pia hawa watoto wengine ambao wamebaki nyumbani, manake pia wanalalamika, wanataka masomo. So vile tumeanza na hawa class 4 na 8, tunaomba hata wengine waweze kufanya mipango nao wakaweze kurudi shuleni ili watoto wakaendelee na masomo yao.
Since last week we were called back, and the teachers together with the board, we prepared the classes to ensure that there is social distance in class. And also we have tried to fix some hand washing points so that when the children come, the first day we receive them. We say we are ready for now to receive the children, but most of the other protocols will be put in place as we continue receiving the children, because it was a challenge. This is a big school. We have 145 candidates, that is class 8, and we have 145 grade 4.
Na mtazamaji, bado tutazidi kuzuru baadhi ya shule katika eneo hili ili kuweza kutathmini hali ilivyo na hata kuangalia pia vituo vya mabasi, kuangalia iwapo wanafunzi wanaofika hapa ni kwa wingi idadi hiyo, na basi tutakupasha mengi zaidi katika habari zetu za hapo baadaye. Naarifiwa kwamba mwenzangu Salim Swale yuko tayari kukupasha mengi zaidi. Salim, kazi kwako.
Naam, asante sana Kevin Mutai kutoka eneo la Mombasa, bila shaka na wenzangu wote ambao wameshiriki katika kutupatia taswira ya jinsi hali ya mambo ilivyo katika maeneo yenu mbalimbali. Tunarudi hapa katika shule ya Nairobi School ambapo tunaendelea kuangalia tu mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanarejea kwa njia inayostahili kulingana na utaratibu ambao umetolewa na Wizara ya Elimu humu nchini. Na kama unavyoona mtazamaji, tuko katika moja ya madarasa ambayo yanatumika na wanafunzi wa 4 na hali halisi ndivyo ilivyo. Madawati yamewekwa wa mita moja kila mmoja, na tayari wanafunzi kama tulivyokuwa tumeashiria hapo awali wameshaanza darasani. Wapo wanafunzi wawili, wengine bado wanaendelea na mchakato wa kusajiliwa kabla ya kuingia darasani, na hata mtayarishi wangu Ruth Munyi leo amekuwa mmoja kati ya wanafunzi hapa katika shule hii. La vile vile ninaye mwalimu hapa, Mwalimu Wekesa, ambaye ni mmoja kati ya walimu wanaofunza kidato cha 4 katika shule hii.
Kwa haraka haraka tu, Mwalimu Wekesa, utatueleza tu changamoto ambazo mmepitia. Kulikuwa na swala hili zima la masomo ya mtandaoni. Kuna wanafunzi ambao hawakuwa wanaweza kuhudhuria masomo haya ya mtandaoni kutokana na sababu moja au nyingine. Siku ya leo naizungumziaje kwa haraka haraka?
Nafurahia sana shule kufunguliwa, na mimi ningependa kusema kwamba ama kuwapongeza Wizara ya Elimu kwa kuhakikisha kwamba shule zinafunguliwa kwa muhula wa pili. Maanake wanafunzi wetu tumekuwa tukiwafunza kwenye mtandao, wamejiandaa na tuna imani kwamba wako tayari kuanza mtihani ama kuufanya mtihani ule hata ukiletwa juma lijalo. Na tukisema changamoto, kwa kweli tumekuwa tukifunza wanafunzi wa kidato cha 4 kwa muda mrefu, miezi hiyo yote ambayo wamekuwa nyumbani hawajakuwa kaa bure. Na kuna changamoto mbili tatu. Kwa mfano, pengine mwanafunzi anakosa zile bundles za kuweza kuingia kwenye mtandao, lakini tulikuwa tunahakikisha kama shule wanafunzi hao tunawatafuta na tuulize ni mbona hawakusoma, na tunaweza kuwasaidia kwa njia moja au nyingine ili wasiweze kukosa masomo yote. Pia ukiangalia form 1, form 2 pia walikuja on board. Kwa hivyo wanafunzi wetu Nairobi School sijaona kama wamekaa bure, tumekuwa tukiwahusisha, tunawatumia maswali, wanafanya mitihani, wanatutumia results baadaye, alafu tunaweza kuanalyze.
Wale ambao wanafunzi hawakujaliwa kwenda katika au kupitia haya masomo ya mtandaoni, bila shaka watakuwa wamerudi nyuma kimasomo ikilinganishwa na wenzao ambao tayari walikuwa wanahudhuria. Labda hao mtawafanya nini kuhakikisha kwamba wanafika katika kiwango sawa cha masomo kabla ya mtihani?
Sidhani kama watapoteza sana, kwa sababu wizara ilisema kwamba penye tuliachia ndio tutaanzia. So tutaanzia pale pale penye tuliachia, kwa sababu si kuwahusisha katika masomo ya mitandao, ilikuwa tu kwa keep busy wakiwa nyumbani, wasitoke kwenye rada. Unajua wanafunzi ni wanafunzi tu, wengine wanaweza enda kujishughulisha na mambo mengine. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa keep busy wakiwa nyumbani, wafanye mambo mengine, mambo kuhusiana na masomo. Vile vile tulikuwa tunaambia wazazi, tulikuwa tunapigia wazazi simu kuwauliza vijana wanaendelea vipi, tafadhali mwahusishe sana na mambo ambayo yanahusiana na masomo. Kwa hivyo sidhani kama watapoteza, tutaanzia penye tuliachia. Naam.
Ni kauli hiyo ya Mwalimu Wekesa, anasema kwamba wanafunzi ambao hawakujaliwa kupata masomo, hawakujaliwa kuhudhuria masomo ya mtandaoni wasiwe na wasiwasi na wala wasikonde, manake kule walikoachia mwezi wa tatu, wakati serikali ilipotangaza kwamba shule zote zitafungwa humu nchini, ndipo pale pale ambapo masomo yatakapoanzia ili kuleta ule usawa miongoni mwa wanafunzi wote. Nadhani ni kauli ya muhimu na yenye busara zaidi. Mpenzi mtazamaji, leo asubuhi Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alikuwa wa kwanza kuangalia hali halisi ya mambo katika shule ya msingi ya Olympics katika eneo la Kibra hapa Nairobi na kutathmini tu hali ya mambo ilivyo. Baadhi ya kauli alizozitoa ni kwamba wanafunzi wote watatakiwa kufika shuleni bila ya kujali masuala ya karo. Gumzo hilo litakuwa ni la baadaye, tusikie mengine aliyozungumzia Waziri Magoha.
Co-curricular activities and school assemblies, with all humility, should be restricted, taking into account social distancing protocols for those few who still have to pay fees. Primary school is free, so there's nothing like fees. Day secondary schools are free. But for the boarding schools, where boarding charges are charged, may I once again plead with our principals and head teachers to ensure that no child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. For those children who may be pregnant, as we deal with the criminals, may I assure them that they have nothing to fear. They should come back to school. Teachers should be very, very empathic with them, giving them all the assistance. And when the time comes, they should be given the opportunity to go and give birth. And after winning, they shall come back and continue with learning.
Asante sana. Bila shaka ndizo kauli hizo mtazamaji za Waziri Magoha, na tukitoka darasani baadaye kidogo tutakwenda kupeleka katika maeneo mengine. Tutaangalia maeneo ya kulala, tuangalie hiyo social distance ambayo wakati mmoja Waziri Magoha alikuwa amesema itakuwa ni muhali sana kufikia, itakuwa ni muhali sana kupatikana. Ikoje hapa Nairobi School? Watakuwa wanafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapoingia darasani ule mtagusano wa mara kwa mara haupo kwa ajili ya kudhibiti kabisa maambukizi ya COVID-19?
Katika shule hii Toba ni kanuni ambazo vile vile zinatarajiwa kufuatwa katika maeneo mengine. Lakini hata kabla ya hapo vile vile tuna waandishi wetu kama nilivyokuahidi, wapo katika kila kona mtazamaji, kuhakikisha kwamba wanakupa taswira kamili ya jinsi hali ya mambo ilivyo katika maeneo mbalimbali humu nchini. Nikupeleka katika eneo la Rongo ambapo tunajiunga na mwandishi wetu Bernardo Juang atueleze nako huko aliko mambo yakoje, wanafunzi wa kiasi gani wamefika, hatua zilizochukuliwa. Bernard, chukua na wape watazamaji wetu taswira kamili kutoka Rongo.
Naam, asante sana. Kutokana na agizo lililotolewa na rais na Wizara ya Elimu kwamba wanafunzi katika shule za msingi na vile vile shule za upili walio katika kidato cha nne na vile vile darasa la nne, darasa la nane wanastahili kurudi shuleni na kuendeleza masomo yao. Na kwa sasa vile tunavyozungumza, tuko katika shule ya msingi ya Goshen hapa Rongo, ambapo wanafunzi walianza kurudi shuleni mwendo wa saa 2 asubuhi, na kwa hakika vile tulivyofika hapa baada ya kutoka kule Kanga, tuliweza kuona wanafunzi, hakuna mwanafunzi ambaye alikubaliwa kuingia shuleni bila barakoa, na kila mwanafunzi aliyekuwa akiingia hapa kiwango cha joto mwilini ilikuwa inachukuliwa. Na kwa sasa nitaweza kuzungumza na mmoja wa walimu hapa ili atueleze hali iko namna gani na wamejiandaa kivipi kukaribisha wanafunzi. Na hebu tueleze hali iko namna gani. Je, mmekubali wanafunzi warudi shuleni na mmewakaribisha?
Ya hapa Goshen tumesema asante sana kwa vile umekuja kwetu hapa Goshen.
Weka hivi.
Hatukukubalia mwanafunzi yoyote aingie kama hakuna barakoa, kwa sababu ni agizo ya serikali, na hata sisi tunasisitiza kabisa.
Kuna wale ambao pengine wanatoka katika familia maskini, je, mliweza kuwasaidia namna gani?
Wale ambao hawakuja nayo, sisi tulikuwa na zingine hapa tulikuwa tunawapatia, lakini sio wote. Ni vile baba na mama anunue na wakuje nayo.
Tumeweza kusikiza kutoka kwa wale wanaomiliki shule za kibinafsi, wameweza kusema kwamba serikali haijawasaidia licha ya kwamba waliambiwa kufungua shule.
Sisi kama shule za binafsi tunalalamika sana, kwa sababu hata serikali ilituambia ya kwamba kuna mkopo ambayo watatupatia, lakini hakuna mtu ametuelekeza hiyo mkopo inapatikana wapi na tunaipata kivipi. Na kuna wengine wetu wameteseka sana, lakini hapa Goshen tumejaribu.
Okay.
Hata leo tumepokea wanafunzi vizuri, na hata wale wengine tumejiandaa vizuri.
Naam.
Wakati serikali itatuambia wakuje, sisi tutawapokea tu.
Okay. Na asante sana Salim, umeweza kusikiza kutoka kwa mwalimu wa shule hii hapa Goshen. Wanasema kwamba wao wamejiandaa kikamilifu na wameweza kukaribisha wanafunzi katika shule hii. Na kwa sasa sina la ziada, tunawaambia tunaenda mapumzikoni, na tunaporudi tutakuwa na mengi zaidi tukijadiliana kuhusiana na suala hili la kufungua shule kote nchini.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa. Leo tunakuletea makala maalum kuhusiana na ufunguzi wa shule kwa madarasa ya 4, 8 na kidato cha 4 na vile vile vyuo vikuu katika wanafunzi walio katika mwaka wa 4. Tuko katika shule ya upili ya Nairobi au Nairobi School ambapo tunaangalia tu tathmini ya haraka haraka kuhusiana na mambo yalivyo. Tumekuja katika eneo ambalo tunasema hapa ndipo, manake Waswahili wanasema mwenye tumbo ni tumbole hata angafunga mkaja. Hili ndilo eneo ambalo wanafunzi wanaketi kwa ajili ya maakuli, na tumetaka tu kuangalia pengine, kwa sababu kidasturi wanafunzi huwa wanakuja wanafinyana, wanabanana katika madawati ambayo yako, lakini kwa sasa hapa kuna utaratibu mpya. Watakapoingia wanafunzi wa kidato cha 4 watakuta utaratibu mpya, kila mtu amewekewa eneo lake maalum. Unakuja sahani lako utakuta hapa, chakula chako utakuta hapa, unakula, ukiondoka unaenda zako. Na nilitaka tu kwa haraka haraka tuangalie wahusika wa hapa ambao ni wapishi pamoja na wale ambao wanafuatilia utaratibu hapa wanasema nini. Manake katika shule nyingi, mtazamaji, utakuta kwamba wakati mwingi wanafunzi wanapiga foleni kwa ajili ya chakula, na hatua kama hiyo inaweza kuwa ni hatari sana katika maambukizi au kuchochea na maambukizi ya COVID-19. Labda hapa hali ikoje, mbali na kuwa na nafasi hizo ambazo zimetengewa katika meza ya chakula, Kingine zaidi katika kule kuwahudumia wanafunzi na kuwapa chakula, hali inakwendaje? Na najiunga sasa na mpishi mkuu katika shule hii. Habari yako?
Salama sana.
Jina?
Jina ni Mrs. Banse Nyaga.
Ndio.
Yeah.
Na naona tayari mmeshaweka utaratibu mpya. Hii ndiyo the new normal kama wanavyosema kule nje. Wanafunzi wanapoingia hapa sasa wanakuta chakula kiko mezani au wanapiga foleni kwa ajili ya kutafuta chakula?
Wanakuta kama tumewawekea, kila mtu anajua pahali atakaa. Kuko na majina zao kwa ukuta hapo, tumehang hapo, kila mtu anajua meza yake na wanakula according to houses. Yeah.
Kwa sasa tunajua ni wanafunzi wa kidato cha nne na pengine idadi itakuwa ndogo, lakini tunajua mwisho wa siku serikali itaamua kufungua shule kwa ujumla na wanafunzi watakuja pengine wote. Ninaamini hapa mna zaidi ya wanafunzi 2000 hivi. Watakapokuwa wanakuja wote, mtahakikisha vipi kwamba hii social distance ambayo mnaiweka sasa hivi bado itaweza kufanikiwa?
Itafanikiwa kwa maana tuko na dining hall zingine huko juu, tuko na Kirinyaga House, they have their own dining hall. Tuko na Serengeti pia wako na dining hall yao. Tena tuko na uwanja, if there is any spillover tunaweka tent nje vilivyo vile tumefanya hapa. Yeah.
Wale ambao watakuwa wanashughulika na usafi wa vyombo, ni kipindi kingine ambacho ni kipya sana. Wanafunzi watakuwa wamekuja, sahani zimeshikwashikwa na kila mtu, kuhakikisha kwamba hakuna nafasi yoyote ya maambukizi kutoka kwa kupitia vifaa hivyo vya kulia chakula. Mnafanya nini?
Hapo kuko na wapishi wawili wale wamesainiwa kuosha hiyo vyombo, wanaweka pali vizuri inakauka, halafu ndio wanabeba wanawekea kila mtoto kwa meza yake, halafu sasa wanawapakulia, mtoto anakaa pahali yake.
Na ina maana kwamba mwanafunzi kabla aingie hapa atakuwa analazimika kusafisha mkono.
Tuko na maji pale nje kwa kila sehemu, kwa mlango ya dining hall, kila mtoto na sabuni kwa hapa anaoga. Tuna make sure walimu wana make sure mtoto amevaa masks vizuri ndio wasiambukizanie. Ndio.
Hayo ya mask, mpenzi mtazamaji, bila shaka tutakuwa tunamuuliza principal mwenyewe Bwana Kaspal Maina na mambo mengine yote ya usimamizi baadaye kidogo, wakati tutakuwa tunaelekea katika bweni la wanafunzi. Kwa sasa nataka nikupeleke katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo tunakutana na mwandishi wetu Gabriel Kudaka ambaye atatuarifu naye yuko wapi na anafuatilia nini. Kumbuka haya ni makala maalum ya NTV Sasa kuhusiana na siku hii ya tarehe 12, siku ambayo serikali imeagiza wanafunzi wote wa madarasa ya 4, 8 pamoja na wanafunzi wa kidato cha 4 kurejea shuleni. Kwako Kudaka.
Asante sana Salim, tuko katika shule ya Central Primary School hapa mjini Eldoret katika darasa la 8, na walikuwa nasoma somo la dini kabla niingie hapa. Mwalimu, hali iko vipi ya watu wengi hapa shuleni leo, hali iko namna gani?
Hali iko nzuri, tumejiandaa vilivyo. Wanafunzi wamefika shuleni na wako tayari kusoma. Tumekuwa na zaidi ya wanafunzi nusu ya idadi ambayo tulikuwa tunatarajia, na kwa hivyo inaonekana ya kuwa tayari wanafunzi wana njaa ya kusoma na kwa hivyo wamefika shuleni. Pia tumewaandaa kwa njia ambaye inatakikana kulingana na protocols ya Ministry of Health. Tumeweka spacing ya mita 1.5 kwa desks, na pia kuna maji katika kila darasa kwa mlango.
Labda kuna baadhi walikuwa na changamoto za kupata zile masks walipokuja shuleni asubuhi, baadhi yao.
Karibu kila mmoja wao walifika wakiwa wamevalia maski. Inaonekana wazazi walikuwa pia tayari wamewatayarisha. Kwa hivyo hatujakuwa na shida yoyote, wanafunzi wote wamekuja kama wamevalia maski, na pia tumeweza kuchukua temperature yao walipokuwa wakiingia shuleni, na wote ambao walifika siku ya leo walikuwa kwa hali nzuri ya afya.
Asante mwalimu. Pia niongee na mwanafunzi mmoja hapa nieleze tu jinsi anavyojihisi kurudi shuleni baada ya miezi 6 kukaa nyumbani. Alafu leo unajihisije kwa shuleni baada ya miezi 6 nyumbani?
Naitwa Angel Ndunge, najihisi vizuri na tumekuja leo. Walimu wanaendelea kutufunza vizuri, wanakuja every lesson na preps.
Je, mnahofia labda afya yenu, mnahofia afya yenu?
Hapana, tuko sawa tu.
Asante sana. Basi ni mwanafunzi kutoka shule. Okay, sasa unaitwaje mwenzangu?
Naitwa Hope Jepkemoi.
Unajihisi aje kurudi shuleni baada ya miezi 6 kutoka nyumbani?
Iko vizuri tu hali.
Ulimiss shule kidogo kidogo?
Yeah, nili miss shule sana.
Unahofia maisha yako labda ukiwa shuleni kwa sasa?
Ni mzuri ikiwa shule ndio ili tusome.
Pia kabla nimalizie, kuna mwingine pia hapa nataka kuzungumza. Unaitwaje na leo unajisikiaje kurudi shuleni baada ya miezi 6 kukaa nyumbani?
Kwa majina naitwa Michelle Obonyo na najihisi vizuri kurejea shuleni. Na namshukuru Mungu kwa kutulinda hiyo miezi 6 yote yenye tulikuwa nyumbani. Ndio.
Okay, asante. Mwalimu anasema wamejiandaa kutosha. So na kule nje kuna baadhi labda hawana mask, kama labda wanagawana mask zao, wale kwanza wale wachanga wale mnafanyaje?
Walipofika asubuhi ya leo tulichukua muda mrefu tukiwaandaa, tukiwaeleza umuhimu wa kuvalia maski na pia kuweka zile protocol zote za kunawa. Kwa hivyo hao wanafunzi tayari wameelewa kila kitu ambacho kinatakikana kwao. Hata hivyo tuko na maski chache ambazo tulikuwa tunasema ukiwa kuna wale ambao watakuja bila tunaweza kuwapa, lakini kufikia sasa tujaona yeyote ambaye amekuja bila mask.
Na wale ambao labda wamezoea kugawana vitu kila wakati wanapenda kuombana, labda kitu kama kile, mtafanyaje mambo kama yale?
Tayari ilipoanza asubuhi tulikuwa na mkutano ya walimu mapema kabisa na tukaongea jinsi ambavyo tunafaa kuandaa na tukajigawa, kila darasa likawa na walimu ambao waliwazungumzia kuhusu umuhimu wa kuweka vitu kibinafsi. Kwa hivyo tumewaambia wasitumie maski ya mwingine. Tumewaeleza ya kwamba si vizuri pia wa kushare chupa za maji yao ya kunywa. Kwa hivyo hao wanafunzi wako tayari, wanajua protocols ambazo ziko expected kutoka kwao.
Asante sana mwalimu. Basi huyo alikuwa mwalimu wa shule ya Central Primary School hapa mjini Eldoret. Kwako Swale kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana Gabriel Kudaka. Bila shaka mtazamaji, mambo ndivyo kama hivyo. NTV sasa inahakikisha kwamba unapata mambo sasa hivi kuhusiana na swala zima la elimu, kalenda mpya ya elimu humu nchini. Nataka tu kwa haraka haraka nikutembeza katika eneo la malazi, moja kati ya mabweni mengi tu katika shule hii ya Nairobi School hapa. Tuangalie wanafunzi wanalala vipi. Utatusamea tumeingia katika faragha ya wanafunzi, lakini ndivyo hali ilivyo. Mtazamaji na mzazi anafaa ama ana haki ya kuhakikishia kwamba watoto wanaporudi shuleni wapo katika mazingira salama kabisa. Hiki ni chumba ambacho kinafaa kuwa na wanafunzi wanne. Vitanda vipo viwili viwili, kwa maana kwamba kitanda kimoja kina wanafunzi wawili, lakini kwa sasa hivi ukiangalia chini kabisa godoro limeondolewa kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi analala pale chini. Kwa hivyo ina maana kwamba tutakuwa na mwanafunzi mmoja kwa kila kitanda. Eneo ambalo zima lilipaswa kuwa na wanafunzi sita, sasa litakuwa na wanafunzi watatu peke yake. Nitazungumza tu kwa haraka haraka hapa na mmoja ambaye anashughulikia swala hili, na atueleze tu kwa mukhtasari tu mpangilio ikoje mpaka sasa. Kwa jina labda?
Mimi naitwa Mr. Musili.
Ndio.
Yes.
Mr. Musili, naona mmejiandaa kabisa, wanafunzi wanaingia, na vipi mambo ya social distance?
Tumehakikisha kama hapa hii double decker ni mwanafunzi mmoja tu analala, na akilala juu tunaita zigzag. Akilala juu, huyo mwingine pande hii ingine lazima alale chini, ndio kuwe na distance enough. Yes.
Na unadhani mko tayari kabisa kuhakikisha kwamba at least swala la maambukizi ya COVID-19 upande wa usafi wa wanafunzi wenyewe?
Tuko tayari kabisa. Tumehakikisha hata huko kwa mahali wanaenda kuoga, hiyo mahali iko safi kabisa. Huku kuna watu wale tumepea kazi wa kuja kupanguza huku, ndio vijana wawe mahali safi kabisa.
Kwa hiyo ni kauli yake hiyo bila shaka, na nataka tuko haraka haraka manake najua muda hauturuhusu sana. Tuzungumze na mwalimu mkuu wa shule hii ndugu Kaspal Maina atueleze tu kwa mukhtasari kuhusu masuala kadha wa kadha kabla ya kuhitimisha kipindi chetu cha NTV Sasa. Bwana Kaspal, kumekuwa na masuala mengi ambayo wazazi wamekuwa na wasiwasi nayo. Kubwa zaidi ni swala zima hilo la wanafunzi kutakiwa kuwa na barakoa, na wazazi wanasema kwamba hawajui barakoa. Vipi itakuwa serikali ita provide barakoa, shule zitapeana barakoa, masks hizo, vipi hali?
Nashukuru, nafikiri ni jukumu la kila mzazi, kila mzazi. Najua kuna wazazi ambao Vipato vyao viko chini, lakini tunataka we want to save life. It's about safety. We are intelligent people. Na ukiulizwa barakoa moja ama mbili, nafikiri that would not be too much, sio nyingi sana. Wale ambao wanaweza nyingi waweza kuleta, lakini kila mzazi nafikiri, unajua ni maisha. Ni vizuri tu we should take care. Prevention is better than cure. Barakoa moja ama mbili.
Kulikuwa na wale ambao baadhi ya shule zimetoa taarifa kwamba wanafunzi wanapaswa kununua barakoa katika specific shops. Vipi nyinyi hapa?
Amna, amna, amna. Tuna kitu kama hicho. You buy them from wherever you want, so long as it is a mask acceptable. Sio lazima ununue from a specific shop. I think ni makosa kama we don't have to confine parents to that direction. Yeah.
Swala la karo pia limekuwa ni zito sana. Kuna wazazi wamesema hatujui mambo ya karo yatakuwaje. Wizara imesema tu wanafunzi waje hata kama hawana karo. Wewe kama mwalimu mkuu, stand yako iko vipi?
Wanafunzi waje, lakini ni wanafunzi, wazazi ndio wanalipa karo. Hatutaki kuwa, it is not about the children. Let them report to school na wazazi wajipange walipe karo. Yeah, karo is a duty, is a responsibility. Kuwa mzazi ni lazima uwe na majukumu ya uzazi. Sasa ukisema mzazi na hutaki kuchukua majukumu yako, nafikiri sio jambo zuri.
Mmetoa muda fulani mpaka siku fulani wazazi wao wamekuwa wamelipa karo?
Ni wiki moja tu unajitayarisha, unapatiwa wiki moja, wanafunzi wanakuja. Leo hatutawaguza, kesho hakuna mtu anamguza, lakini tutatuma ujumbe kwa wazazi tuwakumbushe kwamba karo lazima ilipwe. Tunaanza muhula wa pili na tumewaambia pesa ngapi wanatakiwa kulipa.
Kwa mfano ni pesa ngapi wanafaa kulipa?
Kama sisi hapa ni 16,000 kwa muhula wa pili.
Kwa muda wa pili. Na mwisho kabisa vile vile serikali ilikuwa imesema zile pesa ambazo kwa kawaida zinatumwa katika shule, especially shule za umma tayari zimeshatumwa. Can you confirm kwamba pesa hizo zimeingia?
Zitakuja, nafikiri zitakuja. Serikali ikisema itazileta zitakuja. Sisi we trust zitakuja, zitakuja. Ndio.
Wazazi ambao wanakutazama kwa sasa hivi ambao wametuma watoto wao warudi shuleni hapa Nairobi School na kwingine kote nchini, unawaambia nini?
Tuko tayari kabisa, walimu tuko tayari. Tulifungua mapema, tukaja kutayarisha. Tumetayarisha vya kutosha. Challenges zitakuwa ndogo ndogo, ndogo ndogo, lakini we must start at some point. Lazima tufungue. Lazima tufungue. Hatuwezi kuwa nyumbani miaka yote. Lazima wakati mmoja tutafungua. Pole pole, tusije tukaogopa sana. Ndio.
Turudi tu nyuma kidogo katika hilo swala la karo. Umesema wanafunzi wanapewa kama wiki moja, wazazi wale ambao pengine watalemewa na mzigo, kuna wasiwasi wote kwamba wanaweza wakafukuzwa shule?
Ndio. Amna, hatuko haraka kuwafukuza, hatuko haraka, lakini tunawakumbusha wazazi jukumu la kulipa karo ni lao, sio la serikali. Ndio, tafadhali walipe.
Swala la usalama ni muhimu sana kwa sababu wapo wazazi wamesema sisi hatutawapeleka watoto wetu kwa sababu tunahofia wanaweza wakapata maambukizi ya virusi huko. Wazazi kama hao unawahakikishia vipi?
Wasije wakaogopa. Fear is never very good. Too much of it. Fear kidogo ni sawa, lakini fear nyingi ambayo hutaki kumpeleka mtoto shule, hamna. Wasije wakaogopa sana. Hata sisi ni wazazi, hata sisi ni wazazi. Hatungetaka kucheza na maisha ya watoto.
Katika suala hilo hilo la usalama wa wanafunzi, iwapo patatokea kwa bahati yoyote mbaya mwanafunzi awe ataonyesha dalili zozote ambazo zinakaribiana na corona, kuna mkakati gani ambao mmeweka?
Tuko na hospitali, tuko attached na hospitali. Kama sisi tuko attached to Nairobi Women's Hospital. Tunachukua hizo temperatures, tuna measure asubuhi na saa 8 kila siku. Tukiona kuna dalili temperature ambayo iko nje ya hiyo, I think tunawa isolate na tunaita maafisa wa health. Yeah, and then kama sisi hapa ni Nairobi Metropolitan, tunawaita ili washughulike.
Vile vile kuna shule ambazo tayari zimeshaweka isolation centers kwa ajili ya mtu kama huyo akionyesha dalili kama hiyo anatengwa. Hapa mmejipanga vipi?
Yeah, tuko na sanatorium, tuko na hospitali yetu ndogo hapa, iko sehemu ile ndogo tu. Ni kama first aid tu, sio ya mwisho, ni ile first, ni kutenga kidogo, ni kama ya observation. Alafu tukitafuta msaada. Ndio.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo katika shule hii. Umesikia katika swala zima la sera. Unaona kwamba shule imejipanga barabara kabisa. Ni moja kati ya shule ambazo ni kongwe kabisa katika historia ya taifa hili. Shule hii ina zaidi ya karne moja tangu ilipoasisiwa. Bila shaka mambo ndivyo kama yalivyo. Wanafunzi wameambiwa Watatakiwa kufika hapa, lakini vile vile watatakiwa kulipa karo kwa wakati ufaao. Hakuna dalili zozote za kuhakikisha kwamba watafukuzwa, lakini wazazi wanaambiwa wakiwa wakiritimba zaidi, wakikataa kulipa kwa makusudi, basi shule itakuwa haina jingine isipokuwa kujaribu kuchukua zile hatua zozote, maanake wanasema bila fedha mambo yatakuwa hayasongi mbele. Kwa niaba ya mwalimu mkuu hapa Kaspal Maina na walimu wote pamoja na wanafunzi ambao wamesharipoti, tunawatakia kila la heri, na kwa wanafunzi wote ambao wanaendelea kuripoti katika shule mbalimbali humo nchini, wanafunzi wa darasa la 4, wanafunzi wa darasa la 8 na vile vile wanafunzi wa kidato cha 4 ambao watakuwa wanaanza kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao ya KCPE na KCSE mwakani mwanzo mwanzo mwa mwaka ujao, tunawatakia kila la heri kutoka hapa, na bila shaka narudisha katika makao makuu yetu kwa ajili ya taarifa zetu za saa 7 kamili NTV at 1. Mimi ni Salim Swaleh, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki maalum cha NTV Sasa, na kutakia dhuhuri njema. Usiondoke hapo ulipoendelea kutazama vipindi vilivyosalia vya NTV.